Kulikuwa kuna mgogoro hapa, lakini ambao kwa hakika ni kwamba kanisa la Moravian linamiliki eneo lenye ukubwa wa eka 1716 na walipewa hati mwaka 1994 ya kumiliki, lakini wananchi kwa ujumla wanaitazama kanisa kama ni mnyang'anyi wa ardhi.
Eh. Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo nikasema hata angekuja waziri kwenye eneo hili bado mjadala utakuwa ni wa wazi kwamba kanisa linamiliki kisheria.
Sasa RC,
Ndio.
kumiliki ndio kazi ya serikali, ni kumlinda kila mtu anayemiliki ardhi kisheria,
Very good, very good.
lakini huyo mmiliki mwenyewe lazima awe atimize sifa.
Lazima awe
Yaani kuna miiko yake ya kumiliki.
very good. Jamani, mnasikia? Kuna miko yake ya kumiliki.
Mwiko wa kwanza, ukishamiliki ili ulindwe, lazima ulipe kodi ya serikali kila mwaka.
Mwiko wa kwanza lazima ulipe kodi ya serikali kila mwaka.
Lakini shamba lenyewe ukipata sio nguo ya kuweka kabatini, lazima liendelezwe.
Lazima liendelezwe.
Kama ukikiuka moja ya masharti haya unanyang'anywa na rais.
Ukikiuka moja masharti haya unanyang'anywa na rais.
Rais ndio anayefuta hiyo hati. Kwa hiyo sasa nyinyi watu wa mkoa mcheki, sawa, tunamlinda mwenye hati, lakini ametimiza, ameendeleza.
Ndio. Very good.
Sasa nyinyi muangalie afisa ardhi hapo apime, kwa sababu tuna vipimo vinavyotakiwa mwenye shamba awe anaendeleza kiwango fulani tangu amepata shamba hilo, lakini kama hajaendeleza ana sifa ya kunyang'anywa.
Afadhali unasikia? Sawa kabisa. Kwamba kuna vipimo ambavyo lazima aendeleze karibu kila mwaka, na kwamba kama hajaendeleza vipimo hivyo ananyang'anywa.
Ehe. Au pili, mnaweza mkacompromise naye akaacha lile sehemu ambayo ameendeleza, sehemu isiyoendelezwa akaliacha, tukafuta tukagawiwa wananchi.
Very good. Kwamba pia inawezekana tukakaa kwa majadiliano tu mazuri, sehemu ambayo hajaendeleza wakafuta, akarudisha kwa wananchi, wakaifuta ile ardhi kwa mazungumzo na mwenye hati.
Lakini sio vizuri kwamba kila mtu mwenye hati hasa ya shamba akae nalo tu bila kuliendeleza, sio vizuri, sheria inakataa.
Sawa kabisa.
Lakini mwenye hati analindwa, hawezi kufukuzwa kwa kuvamiwa hivyo wanavyofanya.
Mwenye hati analindwa, hawezi kufukuzwa kama hivi wanavyofanya.
Hapana, huo ni uhalifu, ni trespassing, na wanaweza kukamatwa na wakashtakiwa.
Huo ni uhalifu na wanaweza kukamatwa na wakashtakiwa.
Ila wafuate utaratibu. Bwana ardhi kama yupo akwambie, je, ameendeleza
Wafuate utaratibu. Asante sana. Nimeshazunguka kwenye shamba lote, amepanda maparachichi na kuna baadhi ya sehemu, lakini tutazungumza.
lote? Kama amepanda lote na kwe hati uone analipa kila mwaka, then wananchi lazima waheshimu hilo.
Very good. Sawa.
Haya,
Asante sana Mheshimiwa Waziri, na samahani kwa kusumbua.
Mungu akubariki.
Asante.